Mimi ningependa kusema sisi kama viongozi na haswa mimi kama senator, jana nilihuzunishwa sana na mambo ambayo ilifanyika kule Mumias Sugar Company. Tuliona tukapata kwamba kampuni ya KCB imekuja ku take over Mumias Sugar Company na imeappoint receivership management. Mimi kama senator, I have the following things to say. One, tunataka tujue kwamba serikali kuu ambayo inaongozwa na Uhuru Kenyatta ina mawazo gani na kufufua Mumias Sugar. Nakumbuka last year October 20th, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alizindua jopo maalum ambayo inaitwa Sugar Task Force ambayo ingefaa kuja na ripoti jinsi vile kiwanda cha Mumias Sugar na viwanda vingine vya sukari vitafufuliwa, na wakapewa miezi 2 waweze kuja na ripoti wapelekee rais. Na chairman wa jopo hilo alikuwa CS Kiunjuri na co-chair wake alikuwa gavana wetu, Gavana Wycliffe Ambetsa Oparanya. Sasa hivi tunavyoongea ni karibu mwaka mmoja, ripoti hiyo haijatoka. So sisi kama viongozi, haswa mimi kama senator, nasema kwamba hatutaruhusu any step to be taken towards Mumias Sugar kama ile ripoti ya task force haijatolewa. Mimi ningependa kuhimiza chairman Kiunjuri na co-chair Oparanya waharakishe wapeane hiyo ripoti kwa president, tuone kama tuta implement hiyo maneno na recommendations zao, tuone Mumias Sugar ikifufuliwa. Shida ya pili ambayo niko nayo, people want to take advantage of the state of Mumias Sugar. Hii mambo ya receivership ni mambo ya auction, sababu jana kulikuwa na makampuni karibu tatu zilikuwa zinakuja ku auction Mumias Sugar Company, na mimi nasema kwamba auctioning of Mumias Sugar Company is not a solution to our people, kwa sababu utaona kwamba kuna wale watu ambao wako na wanadai Mumias Sugar na hawa hawawezi auction. Wakulima wanadai Mumias Sugar pesa zao, hao wata auction nini? Tuko na wafanyakazi ambao hawajalipwa mishahara kule Mumias, hao wata auction nini? So auctioning is not a solution. Ni lazima tukae chini kama viongozi tukuje na suluhu, na the only platform tunayo kama viongozi ni ile platform ya task force, because hiyo ndio task force ambayo ilikuwa gazetted, ambayo ilipewa mamlaka na Rais wa Jamhuri ya Kenya kuhakikisha kwamba wametatua mambo ya viwanda vya sukari. So ningependa kuchallenge Kiunjuri na Oparanya, tafadhali. You are letting us down, but miezi 8, you are late by 8 months. Sisi tunasema tunataka tunawapatia wiki 2 mpeane hiyo ripoti kwa rais na rais naye atusaidie. Na tungependa rais atusaidie kwa njia ifuatayo. Kwanza, if government is genuine about helping Mumias Sugar, jambo la kwanza ingefaa serikali wafanye, tuko na deni kama Mumias Sugar ya 10 billion ambayo KRA wanadai. KRA is a government agency. Kwanza rais, tunakuomba tafadhali write off hiyo deni ya KRA. Jambo la pili, tuko na deni ya Kenya Power and Lighting. Ukienda kwa hiyo factory hakuna hata stima hata usiku. It's very dangerous. Hatujui kama watu wanaiba miwa, hatujui kama watu wanaiba vifaa vyetu vya Mumias. Kwanza Uhuru Kenyatta, ongea na Kenya Power and Lighting because it's a government parastatal, uhakikishe kwamba stima imerudi Mumias na ile madeni ambayo KPL inadai, wewe kama serikali, kwa sababu KPL ni agency ya serikali, mtusaidie, mtutolee hiyo. Tuko na madeni ya lenders, serikali mpaka iongee nao lenders, because most of those lenders kama KCB ni shirika la serikali. Sisi tungependa Uhuru Kenyatta ongea na KCB, you are the biggest shareholder at the central government. Ongea na KCB kwanza, hii maneno ya receivership waweke kando, kwa sababu receivership kwa miaka mingi tumeona Pan Paper ilienda under receivership ikauzwa, tukaona Kenya National Assurance ilienda under receivership ikauzwa, tukaona United Insurance Company it went under receivership ikauzwa, Uchumi Supermarket haijainuka. So mambo ya receivership ni mambo ya kuuza assets zetu, na sisi kama viongozi tumesema hatutakubali masuala ya receivership Mumias Sugar. Jambo la mwisho, sisi tumeitisha mkutano. Mimi nimesema kwamba viongozi wote, governor, senator, woman representative, MPs, MCAs, civil societies, wale wakina Bunge la Haki, Usawa na Maendeleo, wote tutakutana kabla wiki hii iishe, tukuwe na msimamo wetu.
To engage KCB, to engage national government on the issues of Mumias Sugar. Lakini in the meantime, as the senator for Kakamega, sitaruhusu mtu yoyote kukanyaga kule Mumias. Kwanza kila mtu atoke kule Mumias Company kwa company mpaka ile siku sisi viongozi tutaelewana ndio wakuje kule kwa factory. But in the meantime, I have alerted the security organs in Mumias not to allow anybody in the name of a receiver manager to come to Mumias Sugar, kwa sababu akikuja huko sasa mwenyewe atakuwa anataka kutujiletea shida, na sisi kama viongozi tumesema hatutaruhusu mtu yoyote kukanyaga kule Mumias. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.
Naam, basi mtazamaji, baada ya hiyo taarifa, hebu sasa turudi hapa jijini Nairobi ambapo ni kuwa kamati ya bunge kuhusiana na maswala ya elimu inakutana na chama cha walimu wa shule za upili pamoja na vyuo, mtazamaji, ambapo bila shaka wanazungumzia hili.